Wivu wa nini wakati hautunzi mtoto wa mtu? Sinakuuliza wewe unayenitazama, mtu wa Mungu, wivu wa nini wakati hautunzi mtoto wa mtu? Mtoto wa mtu umemwacha amefubaa, alafu cha ajabu uko na wivu, amepata kabwana kapya, amepata kama my husband to be, wivu umeanza kukuingia. My dear, angekuwa wa kwako si ungemtunza wewe? Mbona unaleta mambo ambayo ya kijingajinga ambayo wanaume wengine hatuna? Wivu wa nini wakati hautunzi mtoto wa mtu? Si ningesema Na wanaume wajinga wapumbavu tena utakuta wako wananena na kauli hii, unajua ninakupenda sana, mimi sitaki uchezewe. Alafu unasema huyu mwanaume kweli yuko romantic, labda ngoja tuangalie matendo yake ni yapoje. Matendo yake sio sawa na vile anavyonena, bali anasema ninakupenda sana na sitaki uchezewe mke wangu. Na unakuta anakaacha kamke kake, hata akatunzi kamke kake kamepakaa, kanakosa hata mafuta ya jero. Alafu linasema sitaki uchezewe. Nataka nikwambie, maandiko yalipopata kutambia, enyi waume tuishi nao viumbe kwa akili, mojawapo ya akili ni kujitoa juu yao. Akili iliyonenewa sio kujificha kuwa na michepuko mingi pembeni, hapana. Mojawapo ya akili kuangalia matumizi yao ni nini ambacho wanahitaji, na ndio maana wao ukiwaambia acha kazi huwa wanaacha kazi na kukusikiliza. Ina maana wamekufuata wewe, na kama wamekufuata wewe ina maana nataka huduma juu yako. Ndio maana wewe ulipomwambia CRT, sasa kwa nini unashindwa kumhudumia mtu wa watu na umebakia kusema mimi niko na wivu na wewe niko na wivu wa nini, mtu wa Mungu, wakati hudumii? Haleluya! Siku zote watu majasusi wa Mungu, wanaume wenye akili timamu ni wale ambao wanajua haja za watoto zao, wanajua haja ya wake zao. Mwanamke anakuta anakooa, baba anashtuka kidogo, anasema mke wangu njoo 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 njoo. Kamke kanakuja taratibu, anasema tulia kifuani mama la mama, kanatulia kifuani, anasema ehe, mbona unakoa, nini tatizo? Unakuta kanilipaliwa. Ah, ulipaliwa jamani. Pole sana mke wangu, hebu chukua tu maji kidogo. Huyu mwanaume hana pesa, lakini the way anavyomuenda huyu mwanamke, kama mwanamke kanaona hii kanaishi na bilionea, unakuta kanarusha miguu hivi. Sasa ujinga na upumbavu ni pale unapoweka wivu na hakuna matunzo yoyote ambayo unayafanya. Wewe ni mpumbavu. Honey, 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 my baby, where are you? Nimeshika mfuko wangu wa thamani sana. Katoto ka mtu kajinga kasiko kuwa na hekima kamekaa kwenye kiti. Baba ameshika mfuko. Baba amefika pale anamwambia, ha, vipi mke wangu? Baba anaishiwa nguvu kabisa. Alikuwa low betri, kanunua zawadi ili alete nyumbani. Kamama kamekaa kwenye kochi, kako bize na tamthilia. Baba anakaangalia kwa huzuni, anarushia tu mfuko pale, anaenda zake chumbani. Anajua haka kamama katakuja labda chumbani kuniambia pole baba. Baba anatulia chumbani, anakuta kamama kako kanacheka. Hehe, yani DSTV na Azam wanatupaga movie kabambe. Baba anakaa anasema, hii mimi kweli mimi ninanunua mimi mwenyewe vingamuzi, alafu sasa ninarudi nyumbani hawanipokei, wako bize na vingamuzi. Anyway, wacha nikaoge. Baba anaenda kuoga, mama yuko bize na tamthilia. Baba anaoga peke yake, anajua labda kamama haka katakuja kunifuta na taulo, kaniambia hata pole mume wangu na kazi. Kamama kako bize na tamthilia. Baba anaenda kwenye meza ya chakula, kamama kanasema, dada, hebu muangalie baba hapo, muandalie 1 2 3. Hawa ni wanawake wapumbavu ambao hawana akili siku zote, ambao wamesahaulikaga kimungu. Ndio wale wanawake ambao Mungu amepiga ndoa zao, sio shetani amepiga ndoa zao, Mungu mwenyewe amefarakanisha. Maana Mungu hataki shuhuda juu ya watu wapumbavu, amewapeleka mbali kabisa huko. Nyie ni wakati wa kulia. Baba anaporudi na mzigo ndani, hata kama amekuja na chungwa moja, anahitaji pawa yako ili ajione naye ni mwanaume katika wanaume. Lakini wanaume wengi sana leo wameshindwa kujiamini juu ya wenzao, wameshindwa kutoa sauti juu ya wenzao, kwa sababu wake zao wamekuwa ni watu wa kuwapunguza sauti. Hawa ni wanawake wale wapumbavu ambao hawahesabiki kwa Mungu wala kwa shetani, ni mizigo ya dunia. Naona unashangaa, kaka, mbona ametugeuka leo wanawake? Sijakugeuka, niko ninasema na mwanamke mmoja mali hapo, nataka uende ukabadilike, wewe ukawe ndio dereva wa ndoa yako. Maana mama siku zote tunamjua kama mwalimu, maana mama siku zote tunamjua kama daktari. Sasa hakunaga daktari mpumbavu ambaye yuko bize na TV alafu akasahau wagonjwa wake. Huyu ni mpumbavu na hafai. Ndio maana hata serikali inaweza ikamshika ikanyongelea mbali, kwa sababu watu wanakufa, yeye yuko bize kuangalia TV. Maandiko yanapata kutambia, wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Kama sio wewe, uko wapi mtu wa Mungu? Inabidi urudi kwenye kiti chako, utulie, urelax, omboleza juu ya mume wako. Akija mume wako, mpe faraja, mpe matumaini, anyanyue moyo wake upya. Ni kweli amerudi amekosa, usiwe sababu ya kumnyong'onyesha. Umekosa leo, sijui nini, uko unamjaza maneno mengi sana, anaishiwa nguvu kwa sababu alijua.
Tumaini pekee analipata kwako, na kwako alipokuja alipata lile tumaini, amepata msiba. Ndio maana leo wanaume unakuta wengi sana, wengi sana sio wapenzi wa mpira, ila wako ambao kwenye mabanda ya mpira usiku wa saa 8 wamekaa, anaogopa kumsaliti mke wake, ameshika hivi analala kwenye banda la mpira. Sasa unasema huyu mwanaume yuko timu gani? Mbona ikipiga Simba shangilii, ikicheza Yanga shangilii, ikipiga Barcelona shangilii, Manchester yuko. Sasa yuko timu gani huyu? Kumbe baba amekimbia nyumba yake kwa sababu kamama nyumbani kamewaka kama moto. Na hakuna aibu kubwa duniani kama mwanamke ukaziliwa nyumba na mwanaume. Aibu kubwa sana. Heri aondoke kwa kulogwa kuliko aondoke kwa makelele yako. Sasa bado hujachelewa, mtu wa Mungu. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Mwanamke mwenye akili timamu kanielewa, atapiga makofi, bali mpumbavu atasfyonya na kusema hii ya nini ya nini. Ni kwa sababu mjinga na ana akili timamu. Bali yule mwanamke ambaye yule mwanamke ni mfano wa Esther aliyomwitaga mfalme, niambie bwana wangu, nadhani atasema amen, nimeelewa. Barikiwa na Mungu akubariki. Unaweza kushare juu ya watu wengine ili nao wakabarikiwe kama wao walivyobarikiwa. Shedrima nyuma ya kamera. Barikiwa sana na Mungu akubariki.